Ijue Nahjul Balagha.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Katika maneno na mafunzo ya Amirul Mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alaihi, anasema hivi: usiwe mtu ambaye anatarajia akhira malipo mazuri lakini bila ya matendo. Usitarajie mtu ambaye, usiwe na matarajio ya mtu ambaye anatarajia malipo mazuri, mambo mazuri, lakini kwa matendo mabaya au bila ya matendo mazuri. Lakini vile vile mtu ambaye anachelewesha kutubia na kuomba msamaha, anachelewesha kutubia, anachelewesha kuomba msamaha kwa matarajio ya muda mrefu, matarajio ya kuishi sana, kwa matamanio kwamba yeye bado yupo. Kwa hiyo hana haraka ya kumwomba Mungu msamaha. Usiwe kama mtu huyo, mtu ambaye anachelewesha kuomba msamaha, anachelewesha kuomba tauba kwa matamanio kwamba yeye ataishi muda mrefu, atakuja kutubia baada ya miaka 70, miaka 60. Usiwe kama mtu huyo. Lakini vile vile usiwe ni mtu ambaye duniani unazungumza maneno mazuri sana, unazungumza maneno matamu, maneno ya furaha, maneno ya watu wema, lakini matendo yako matendo ya watu wabaya. Mazungumzo yako ni mazungumzo ya watu wacha Mungu, lakini matendo yako ni matendo ya watu wenye tamaa, ya watu wenye pupa na maisha. Mazungumzo yako ni ya kicha Mungu, lakini matendo yako ni ya watu waovu. Amir al-Mu'minin anasema kwamba katika mafunzo ya hikamu hii namba 150 anasema kwamba usiwe ni mtu ambaye anatarajia akhira, matendo mazuri, lakini bila ya matendo mazuri, lakini yeye malipo anayoyataka Mungu akamlipe vizuri. Lakini vile vile usiwe ni mtu ambaye anachelewesha tauba, anachelewesha msamaha kwa tamaa kwamba ataishi muda mrefu. Lakini vile vile usizungumze katika dunia mazungumzo ya watu wacha Mungu hali ya kuwa unafanya vitendo vya watu waovu. La takun mimman yarju al-akhira bighairi al-amal wa yurajji at-tauba bituli al-amal yaqulu fi ad-dunya biqawli az-zahidin wa ya'malu fiha bi'amali ar-raghibin. La takun, usiwe mimman yarju al-akhira bighairi al-amal, mwenye kutarajia akhira bila ya matendo mazuri. Wayuraji tauba, na anachelewesha kutubia, bituli la amal, kwa kutarajia, kwa kuwa na tamaa ya kuishi muda mrefu. Yaqulu fi dunya biqauli zahidin, duniani anazungumza mazungumzo ya wacha Mungu. Wa ya'malu fiha bi'amali raghibin, lakini matendo yake ni matendo ya watu wenye tamaa, watu wenye matamanio. Haya ni mafunzo mazuri ya Amir al-Mu'minin Ali salatullahi wasalamuhu alayhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.